Ndio taarifa iliyotolewa na mahakama. Inakadiriwa kuwa Hakim Achraf ana utajiri wa euro milioni 17. Unaona, euro milioni 17, piga kwa hela za kwenu Kenya, Tanzania, utapata hesabu. Ina maana kwamba ni matrilioni ama mabilioni kadhaa nchini Kenya, takriban bilioni 45. Ila mali zote zinamilikiwa na mama yake Bi Fatma. Kwa hiyo wakawa sasa wanawaza na kuwazua, kuna ni inakuwaje sasa? Wengi wamezungumza mitandaoni, wengi wamekejeli, lakini mwisho wa siku lazima ujifunze kutokana na wenzako kile walichokipitia miaka awali. Namzungumzia Emmanuel Eboué. Nakumbuka raia huyu kutoka taifa la Ivory Coast. Mambo yalimwendea tenge mzee, baada ya mkewe ambaye ni wa kizungu kuachana naye na kuchukua hatua ya kulea watoto wake wawili, ikawa sasa amebaki hoi bin taabani na kila kitu alikuwa ameandika kwa jina la mkewe. Na wakati huo ikawa ni mtihani mkubwa, akachanganyikiwa pakubwa, nusura arukwe na kichwa. Alipitia masaibu makuu. Amekwenda kule Uturuki kwa ajili ya kujikomboa, lakini wapi? Alisifika pakubwa kipindi kile akiichezea Arsenal ya nchini England. Unaona, wamekuja wakina Emmanuel Adebayor, naye alitumia muda wake mwingi kwa ajili ya kumfaidi mamake, lakini mamake akawa na shirikiana na ndugu zake na hususan dadake ambao hawakuona faida ya kusaidiwa pakubwa. Aliona kwamba ni haki yao, licha ya kuwa Emmanuel Adebayor kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia. Walimruka, na isitoshe ikasemekana kwamba walimwendea kwa mganga kwa ajili ya kumvuruga. Wametokea wachezaji wengi. Nakumbuka kisa cha Nii Odartey Lamptey, forward matata sana za miaka 90 kwa faida ya Black Stars, na hata alifaulu pia vile kuchezea mataifa vilabu kadhaa katika mataifa Ulaya kule Ujerumani na kadhalika. Aliumbishwa na mkewe akamuoa ndio, lakini kumbe huyu mke ikawa amezaa watoto nje na sasa anapata protection kwa kulelewa, kufanyiwa kurahisishiwa maisha na Nii Odartey Lamptey, akiwalewa pasi na kujua kwamba wale watoto kibiolojia hawakuwa watoto wake. Nii Odartey Lamptey baada ya muda akaenda mahakamani, ikabainika kwamba wale watoto si wake baada ya kufanya vipimo vya vinasaba kwa maana ya DNA. Mahakama ikasema sasa kwa mtazamo wake na mapenzi yake wakatengana, lakini mke akakata rufaa kwamba ilikuwa ni heri abaki na sehemu ya mali ya Nii Odartey Lamptey. Na ndani ya miaka takriban 9 ama 11 Odartey alishinda kesi na mali yake yote akapokea. Kwa hiyo wengi wamepitia, wengi mnaweza mkawataja nchini mnakoishi, mataifa jirani barani Afrika na hata dunia kwa ujumla, wameyumbishwa pakubwa na masala haya. Na tumeona baadhi ya wachezaji wakina Greenwood, Mason Greenwood, kile ambacho kimetokea. Tumemwona Mendy, kile ambacho kimemtokea. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika walikuwa kupigwa mfano lakini wameyumbishwa na wanawake. Nakumbuka kisa cha Lebi Latifa na Sunday Oliseh wakati fulani. Kwa hiyo mambo kama haya labda pengine Hakimi alijifunza kutokana na yale ambayo aliwasibu wenzake katika maisha awali. Kumbuka amepitia kwenye akademia ya Real Madrid alipoanza kucheza pale Real Madrid Castilla mwaka 2016, tineja mdogo huyu akapambana kadiri uwezo wake, akapiga hatua kule Bundesliga, ndiyo akaingia Borussia Dortmund, akashinda taji la DFL Super Cup mwaka 2019, akaingia Serie A kwa faida ya Inter Milan, akipambana pakubwa, na inasemekana kwamba lilipwa takriban euro milioni 40. Huyu mtu ambaye ana hela ndefu mzee, kwa hiyo hela ya kutosha tu, akisaidia Inter kubeba ubingwa mwaka 2020-21, taji la Serie A. Unaona, mwaka wao wa 11 walikuwa wamekawia Jangwani pasi na kupata kitu. Akapiga hatua mwaka 2021 akajiunga na PSG kwa kima cha pauni euro milioni 60. Unaona, Na kupiga hatua. Inamaanisha kwamba amewekeza pakubwa, kipaji chake kinamfanya kuwa hapo alipo. Amechezea Morocco katika timu ya taifa kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 20 kabla ya kupiga hatua na kujiunga na timu ya taifa ya The Atlas Lions mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 17. Kwa hiyo ameanza mapema, kijana mdogo tu, umri wa miaka 24, na akachaguliwa kwenye kikosi cha Morocco mwaka 2018, mwaka 2022 na hata taji la dimba la bara Afrika mwaka 2019 na mwaka 2021. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye kivyovyote vile nguzo muhimu ni mama yake mzazi kwa mtazamo wangu. Na ukiangalia kule Borussia Dortmund alikuwa kwa mkopo akicheza mechi 54 na kufunga goli 7, sawa na Inter Milan alipocheza kuanzia mwaka 2020 na 21, mechi 37 akifunga magoli 7. Kwa sasa Paris Saint-Germain takriban mechi 55 amefunga magoli 8, na timu ya taifa tangu mwaka 2016 mpaka leo amecheza mechi 62 akifunga magoli 8. Kwa hiyo huyu ni tegemeo, anavaa uzi jezi nambari 2 mgongoni, na ni mpambanaji, rafiki mkubwa sana wa mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa, kwa maana rafiki yake sana ambaye wanacheza naye pamoja katika timu ya taifa, na kwa hakika wanakubaliana katika harakati za kufanya makuu. Anamzungumzia, yuko na Lionel Messi, yupo na wapambanaji sana ni Mbappe, Kylian Mbappe. Kwa mtazamo wangu ni marafiki na imeonekana hata kwenye mitandao ya kijamii kwa namna jinsi wanavyoendana, na hata wakati wa dimba la dunia walipokutana tuliona kwa namna jinsi walivyokumbatiana, licha kuwa walicheza pamoja na Ufaransa ikawapiga konde, ikawafurusha katika mashindano ya dimba la dunia yaliyofanyika kule nchini Qatar. Kwa hiyo ni hatua ambayo tumeshuhudia katika utaratibu mzima tu wa michuano hii. Ya, ndivyo mambo yalivyo. Wacha tusubiri tuone hatima mambo yote itakuwaje, na ndiyo somo ama funzo kubwa kwa yeyote yule. Kila mmoja lazima awe ange maishani. Ni takwimu na Mibonga Boli, Michael Were Mhusia ndani ya Habari 254.